Haleluya. Kuna watu hapa wameumizwa na watu, walitegemea watu wakawajeruhi vibaya. Ulikutana na mume akakwambia wewe ni wangu, toka nitoke, nikinywa maji nakuona kwenye glasi, nikilala tu na kuota wangu kumoyo. Siku alipobadilika alikukoroga kama matope ya tofali, mpaka ukawa unatembea unaongea mwenyewe barabarani. Kama una mchumba mpende, lakini mwambie sikupi moyo wangu, tumaini langu nimeweka kwa Yesu. Kama una bosi mheshimu na umtii, lakini weka tumaini lako kwa Yesu. Kama una mtumishi mzuri mtii, mpende, lakini weka tumaini kwa Yesu. Moyo wako ushikwe na Yesu. Moyo wako ushikwe na Yesu. Yesu oye. Yesu oye. Ndio jirani yako mwambie, hivi unaelewa? Vitu vyote vitaharibika ila Mungu hawezi kuharibiwa. Vitu vyote vitaharibika ila Mungu hawezi kuharibiwa. Kwa taarifa yako, kumtegemea Mungu ni sehemu salama. Na akitokea jambazi yoyote, mtu yoyote anayekuambia ondoa tumaini lako kwa Mungu, huyo ana shida, unatakiwa umshughulikie. Halo, unatakiwa ufanyaje? Umshughulikie. Yeremia.
Yeremia 17 mstari wa 5 imeandikwa, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Nini kitampata?
6. Maana atakuwa kama afukaye nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amen.
Mtu ambaye anategemea wanadamu huwaga anaishi kwenye ukame. Yaani mtu yeyote ambaye ametoa moyo wake kwa Mungu na anawategemea watu, anapitaka kwenye ukame. Muulize jirani yako, wewe unataka kutembea kwenye ukame? Ili usitembee kwenye ukame, mtegemee Mungu. Ondoa macho yako kwa watu. Wapende watu, waheshimu watu, wasaidie watu, ila moyo wako usiwaangalie watu. Kama una mke, una mume, mpende, mheshimu, mpe haja yake na vitu vyake, lakini macho yako yamtazame Yesu. Hiyo ni ndoa. Kama una mume, una mke, mpende, mpe haja zake, msaidie, mhudumie hivyo, lakini macho yako yamtazame. Maana kuna saa huyo mume wako pamoja anakuambia I love you, na unasema I love you too, sweetheart, sijui nini. Kuna saa vikiumana, kila mmoja anapita njia yake. Halo, hebu nipungie mkono namna hii. Kuna saa vikiumana, kila mmoja anatafuta njia yake. Alafu kwa bahati mbaya siku ile mbinguni hatutaenda na mke na mume. Tutakutana kule kama tutafanikiwa kupita. Kwa hiyo safari ya mbinguni unatakiwa ung'ang'ane peke yako. Haleluya. Siku ile mtakuwa mmelala wawili, mmoja achukuliwa, mmoja hapo. Wewe sio ni Mungu. Na kuombea na wewe uende siku hiyo. Halo. Wawili watakuwa shambani, mmoja anatwaliwa, mwingine anafanyaje? Anaacha. Swala la tumaini ni la kwako. Sana swala la kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu ni la kwako, sio la baba yako, sio la mama yako, sio la kaka yako, sio la dada yako, sio la mpenzi wako, sio la kijana mwenzako, ni swala la kwako. Mtumainie Mungu naye Mungu atakufanikisha. Haleluya, haleluya. Sasa matumaini feki ni pale unapowategemea wanadamu na ukamwacha Mungu. Pale unapotegemea wanadamu au unapotegemea pesa zako au unayetegemea elimu yako Hao unapotegemea ujinga wako, maana kuna wengine wanategemea hata ujinga wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unapotegemea kitu chochote ambacho hakina uzima ndani yake, umefeli. Haya tunaita matumaini feki. Sema matumaini lakini ni feki. Kama uko mahali hapo ulikuwa umeweka tumaini kwa watu, toa hiyo tumaini mpelekee Yesu. Kama ulikuwa hapo unategemea mtu, unafikiri kwa nini watu wenye msiba wanazimiaga? Sasa alikuwa anamtegemea huyo mtu alafu akafa. Kwa hiyo anaangalia, anaona kwa hiyo anazimia kwa muda. Anamwagiwa maji, ananyanyuka, akifikiri tena anazimia tena. Akinyanyuka tena afanyaje? Kuna watu wenye msiba walipata pressure za ambazo haziishi, anazimia zimia ovyo. Kwa nini? Alitegemea mtu na huyo mtu akala kibao. Hey. Mpende lakini usimtegemee. Haleluya. Haleluya. Anasema mstari unaofuata anasema amebarikiwa sana mtu yule amtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Soma pale, utaendelea kusoma kule nyumbani. Lakini kitabu.